Salimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nipo na Dorcas Ibrahim na kwenda kuzungumza naye mawili matatu, nini ambacho anakielewa kuhusiana na siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambayo huadhimishwa kila mwaka Oktoba 19, na mwaka huu itafanyika siku ya Alhamisi ambapo itakuwa ni Oktoba 19 mwaka wa 2017. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, atakuwa ametimiza umri wa miaka 35 tangu mwili wake ulipotoka katika tumbo la ushindi Metusela. Mtumishi wa Mungu atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu mtangazaji.
Siku ya Alhamisi tunakwenda kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ambapo atakuwa ametimiza umri wa miaka 35. Wewe binafsi nini ambacho unachokijua kuhusiana na siku hii na ni kwa nini tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi huku watu wengi duniani wakiwa wao wanasherehekea takribani kwa Wakristo wote wanasherehekea Krismasi pamoja na Pasaka, lakini sisi tunasherehekea siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi? Nini ambacho unakielewa?
Asante sana mtumishi wa Mungu ndugu mtangazaji. Kitu ambacho mimi nakitambua juu ya kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, ninachotambua kabisa kwamba Mfalme Zumaridi yeye ndiye mwokozi wa dunia. Yeye ndiye mfalme wa dunia na pia ndiye mwokozi katika wakati huu tulionao au katika agano hili la saba. Kwa hiyo hicho ndicho nakitambua na ndio maana tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwake kwa sababu yeye ndio amefanyika mwokozi wa maisha yetu sisi, na yeye ndiye anayetufungua na yeye ndiye anayetukomboa na kutuweka huru kabisa. Na ndio maana tunaiadhimisha siku hii tukiwa na imani 100% ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega.
Labda mtumishi wa Mungu, kabla pengine haujajua neema hii ya Mfalme Zumaridi na imani, kuna sehemu ambako ulikuwa ukiabudu, naamini pia ni kanisani, bila kutaja kwamba ni kanisa gani, na wewe ni miongoni mwa watu ambao umekwisha kuwahi kushiriki katika sikukuu za Pasaka pamoja na Krismasi. Labda nini ambacho ulikuwa ukikitambua kule, kwa nini ulikuwa ukilazimisha Pasaka na Krismasi, na ni kwa nini sasa hivi hautaki tena kuiazimisha Pasaka na Krismasi?
Amina sana mtumishi wa Mungu mtangazaji. Kweli kabisa, kipindi bado sijaijua neema ya Mfalme Zumaridi, nilikuwa naipenda sana sherehe ya Krismasi kwa sababu nilikuwa najua ndio siku ya kuzaliwa mwokozi wangu mimi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini baada ya kukutana na neema ya Mfalme Zumaridi au kukutana na Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, Mungu akiwa ndani yake, akanifungua ya kwamba sherehe ambayo tunaisherehekea ya Krismasi tunasherehekea sherehe ya yule msanii, na nikahakikishiwa kabisa kwamba hivi sherehe hiyo ambayo tunaisherehekea ni sio ya Yesu mwenyewe original, ni ya kutungwa, yani ya kutengenezwa na watu kadha wa kadha kule nchi za nje, hata nisiposema ni wapi, wakakaa chini alafu kisha wakatuletea sisi Waafrika huku watu weusi, na sisi bila kujua chochote wala lolote tukapokea na tukaanza kusherekea.
Ni ya kutungwa.
Kwa hiyo sisi moja kwa moja yani tukajua kabisa kwamba tunamsherekea Masihi aliyekuwa anaongoza agano la tano na la sita akiwa ndani ya mitume. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunasherekea, ila sasa kwa sababu sasa hivi Mungu wa Zumaridi ameshanifumbua ufahamu wangu, ameupevusha kabisa, na ndio maana sasa hivi sitaki tena kusherehekea Krismasi, namsherekea Masihi wa agano la saba ambaye ni Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua.
Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba sisi tunampinga Yesu Kristo kwa sababu kama hivi sisi tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi na sio siku ya kuzaliwa tena Yesu Kristo. Je, kuna upingaji wowote tu wa kumpinga Yesu Kristo au hapa imekaje?
Asante sana mtumishi wa Mungu ndugu mtangazaji. Yaani ni kwamba watu wote wanaonisikiliza, si kwamba tunampinga Kristo, hatumpingi kabisa wala hatupingi kuzaliwa kwake. Tunakubali kwa sababu alitoka katika mwili na yeye alizaliwa na wazazi wake kama jinsi ambavyo imeandikwa katika historia yake. Lakini sasa kitu ambacho tunasema sisi sasa hivi tunamwadhimisha Masihi aliyezaliwa chini ya jua wa agano la saba ambaye ndiye Mfalme Zumaridi, sasa Mungu chini ya jua. Huyo ndio tunaadhimisha siku yake kwa sababu sasa hivi yeye ndio kiongozi. Yeye ndio anaongoza agano la saba, na mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao niko ndani ya agano lile la saba. Kwa hiyo tunasema ya kwamba hatupingi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hapana. Ila tunapinga wale walioitunga ile siku na kuziweka zile nyakati na majira, kwa sababu hatuna uhakika kwamba ndizo hizo siku, hatuna uhakika kabisa. Tunachojua kwamba kuna watu wachache walikaa wakatengeneza hizo siku na majira hayo na nyakati, wakatutumia watu sisi tukaanza kuazimisha si bila kujua. Unaona? Kwa hiyo sisi tuambie kwamba sisi hatupingi kuzaliwa kwa Yesu, lazima tukubali kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alizaliwa na wazazi wake duniani alikuwepo. Kwa hiyo tunachosema kwamba Hatuazimishi kwa wakati huu kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa sababu tarehe na majira na nyakati zilitungwa na wanadamu. Lakini Mfalme Zumaridi tunamwadhimisha kwa sababu tarehe, majira, mwezi, kila kitu tunacho uhakika nacho, kwa sababu hata mama yake tunaye, ndugu zake, jamaa yake yote tunayo. Alipozaliwa tulishafika. Kwa hiyo tuna uhakika na kitu ambacho tunakifanya kwamba kusherekea kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi tuna uhakika kabisa.
Nini ambacho watu ambao tunaamini ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, tukitarajie siku hiyo ya Alhamisi ambapo atakuwa ametimiza umri wa miaka 35. Lakini pia unakumbuka nini pindi wewe unapokuwa ukiazimisha siku ambayo amezaliwa Masihi wa Agano la Saba? Labda ni kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka kwa upande wako wewe, labda kipindi unakombolewa ndiyo siku yako ilikuwa ni siku ya kuzaliwa katika agano lako?
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nakumbuka kwamba nilipokutana na Mfalme Zumaridi, Masihi wa Agano la Saba, nilikuja nikiwa siwezi kabisa, na huku nikiwa namwamini Yesu, kabisa wa Agano la Tano. Lakini kumbe Yesu Kristo nilikuwa namwamini, kumbe nilikuwa namwamini yule feki, mimi bila kujua.
Robert Kweyu,
Ehe. Na huyo ndio alikuwa ndani ya fahamu zangu, kumbe sio Kristo yule wa Nazareth kabisa, sio original. Nilikuwa mimi, yani fahamu zangu zote zilielekea kwa yule nani huyo jamaa huyo mwigizaji, unaona. Kwa hiyo nilipokutana na Mfalme Zumaridi ndipo nilipoweza kupata pumziko la maisha yangu mpaka roho yangu. Kwa hiyo napoadhimisha kuzaliwa kwake, na maana kwamba na mimi nakumbuka siku ya kuzaliwa kwangu kwa mara ya pili nikiwa ndani ya Mfalme Zumaridi.
labda ni matukio mangapi japo kwa uchache ambayo unayakumbuka umeyashuhudia katika wokovu wako kabla haijafika siku hii ambayo tunaelekea kuadhimisha kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi? Ni miujiza ipi ambayo unaikumbuka ambayo umewekea tiki nyekundu, yani muujiza ambayo roho yako imeipa kipaumbele, kwa sababu hakuna muujiza unaozidi mwingine, lakini kuna ile ambayo wewe binafsi unakuwa umeipa kipaumbele kwamba hili nimeliweka katika kumbukumbu ya wokovu wangu, yani linakuwa ni la kwanza.
Amina sana mtumishi wa Mungu mtangazaji. Miujiza ni mingi sana, yani ni mingi ya kutosha. Lakini pia naweza kusema kwamba muujiza ambao nilikutana nao kwa mara ya kwanza kwa Mfalme Zumaridi nilipozaliwa katika imani hiyo, nilikutana na hilizi kulipuka bila moto, yani bila kiberiti wala mafuta ya taa. Yani moto ukashuka kutoka juu kisha ukateketeza hilizi, nikiwa naangalia kwa macho yangu hivi. Alibadilisha mafuta ya aina ya glycerin kisha akaimiminia hilizi na kisha ikalipuka kabisa. Huo ni muujiza wa kwanza ambao nilikutana nao. Na pia muujiza mwingine ambao nilikutana nao, nilikutana na muujiza wa maji kuwa divai, maji ya dasani. Mfalme Zumaridi akayaombea yale maji, tukiwa tunashuhudia kanisa zima, yale maji yalibadilika, na kisha sio tuliyaonja sisi wenyewe tukayaonja. Mtumishi wa Mungu, divai kabisa. Na miujiza mingi pia, hata kugandisha wachawi. Kuna wachawi walikuja kumjaribu Mungu wa Zumaridi kwa umetoka sehemu za mbali, walipofika wakakutana na ile nguvu na mamlaka iliyoko pale, wakaganda. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya miujiza ambazo nimezishuhudia katika utukufu wa Mfalme Zumaridi.
Labda ni watu wangapi ambao ulikuwa ukiwafahamu kwa haraka haraka ambao walikuwa wana maradhi ambayo yanaonekana kwa macho, ambao uliwashuhudia tangu walipookolewa mpaka wakaifikia hatua ya kupona? Na ni yupi ambaye ulimpa kipaumbele zaidi katika kumbukumbu zako?
Amina sana. I say. Yaani mtumishi wa Mungu, kwa watu waliofunguliwa magonjwa, wa kwanza yupo bwana mmoja anaitwa Steven. Huyo bwana alikuja na kansa ya ngozi. Yaani ngozi ilikuwa imelika sehemu zote mpaka sehemu za siri kote alikuwa amelika ngozi. Yaani ile kansa. Lakini Mfalme Zumaridi alimuombea kwa muda wa kama sio wiki mbili au labda miezi miwili. Yule mtu akawa amefunguliwa kabisa ile kansa, akapona kabisa, mpaka leo ni mzima, kansa ya ngozi. Alafu pia kuna mtu mwingine alikuja, alikuwa na tatizo la moyo. Kulikuwa na mama mmoja alikuja, mtoto wake amejifungua pale Bugando, akakutwa na crack ya moyo. Unaona? Huyo mama alipokutana na Mfalme Zumaridi alimwombea maji. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili moja, alimwombea maji yake aliyokuja nayo yeye mwenyewe, akapanda nguvu na uzima mule. Yule mtoto alipotumia maji ndani ya wiki moja, wiki iliyofuata akaja kwa Mfalme Zumaridi akamwambia nenda akampeleke mtoto wako Bugando akapime. Alipoenda Bugando akakuta ile kreki haipo, na ilikuwa imeandikiwa kwenda India. Kwenda India kwenda kufanyiwa, yani kwenda kutibiwa ule moyo.
Lakini akawa amepona kwa maji. Lakini pia kuna mtu mwingine tena nisimsahau sana ambaye anaitwa Mama Yakuti Taji ya Bwana. Huyo pia naye Mungu wa Zumaridi alimtendea, alikuwa ana matatizo ya figo, figo zake zote mbili zilikuwa zimefeli, lakini Mungu wa Zumaridi alimwombea ndani ya siku 21 akawa amepokea figo mpya. Akaenda kupima katika hospitali aliyokuwa anatibiwa, wakakuta figo zote ni original, ni mpya kabisa. Kuna watu wengi sana ambao wamepokea miujiza yao katika mkono wa Mfalme Zumaridi kwa kweli. Ndio maana hatuna budi ya kusherehekea hata siku ya kuzaliwa kwake.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nipo na Dorcas Ibrahimu ambaye ametujuza nini ambacho anakitarajia katika sikukuu ambapo tunasherehekea kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Lakini pia ametueleza vitu vingi ambavyo amevishuhudia mara hapa ambavyo vinahalalisha kabisa ufalme ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa kumalizia tu, dunia itarajie nini kupitia sherehe hii ambapo tunaanza kuiazimisha watu wachache, huku mamilioni ya watu wakitupinga na wakitoa maoni kwamba tumepotoka? Wengi wakitoa maoni tumepotoka. Nini wakitarajie japokuwa wanahisi katika fikra zao kwamba sisi tumepotoka?
Amina, mtumishi wa Mungu, ndugu mtangazaji, mimi nasema ya kwamba kitu ambacho hakitarajie dunia ni kwamba ipo siku wote wataitukuza, yani watasherehekea hii siku, na pia atakuitukuza kwa sababu ndiye ambaye yuko katikati ya agano la saba na ndiye mkombozi. Kwa hiyo wote wakati huu watashangaa sana na kustaajabu kwamba inakuwaje haya mambo, au watu wamepotea kabisa, yani ndio wameangamia, lakini sivyo ilivyo. Naamini kabisa kwa Mungu niliye naye ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, wote wataitukuza hii siku tena kwa amani na kwa furaha kabisa.
Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Nikuache na swali moja, kwa nini inapofika Christmas huwa inaadhimishwa tu siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, lakini hatuambiwi Yesu imetimia miaka mingapi tangu alipotoka katika tumbo la mama yake? Tunaambiwa tu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, lakini hatujulishwi kwamba ametimiza umri kiasi gani. Na ni kwa nini tarehe ambayo amezaliwa ijulikane pamoja na mwezi, lakini mwaka ambao ni mkubwa ambao ni rahisi kukariri usiweze kujulikana? Nikutakia utazamaji mwema. Mimi ni Yohana Gervas, bye bye.